Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 22 Septemba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa, wekeza katika watu na katika kesho. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 16 mstari wa 7 hadi wa 8. Na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Ndugu msikilizaji, Askofu Basili, baba wa kanisa, alizoea kuwauliza Wakristo wake, je, amuishi kama wezi mnapoona kwamba utajiri wa dunia hii ni wenu, wakati utajiri umeaminishwa kwenu kwa ajili ya kuusimamia? Katika Injili ya leo juu ya karani mjanja, tunaalikwa kuwekeza katika watu, kuwekeza katika kesho, kuwa na busara na kuthubutu. Karani mjanja alikuwa muuni. Baada ya kuona anapoteza kazi, kitumbua chake kinaingia mchanga, yupo karibu kutumbuliwa, aliwaita wadeni wa bwana wake na kubadili vitabu na mikataba. Aliuliza, naye wawiwani? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Asifiwi kwa uhuni, ila tuna mfano mzuri wa mtu mbaya. Tunapata somo hapa. Kwanza, tumia mali ya dunia hii kujitengenezea marafiki. Wekeza katika watu, tembea na waota ndoto, waamini, watu jasiri, wacheshi, wapanga mipango, watendaji, watu waliofanikiwa wakiwa na vichwa vyao kwenye mawingu na miguu yao ardhini. Pili, ona uhalisia na chukua hatua. Kabiri ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hilo ndilo linabadilisha jinsi ulivyo. Karani mjanja akujidanganya, alijiambia nifanyeje? Maana bwana wangu ameniondolea uwakili. Akuchukua mtazamo wa mbuni wa kuficha kichwa tu kwenye mchanga. Tatu, karani mjanja akiwa kwenye mgogoro wa kifedha aliwekeza katika kesho ili naye asaidiwe. Wokovu wako ni zaidi ya mgogoro wa kifedha. Wekeza katika maisha baada ya kifo au maisha baada ya maisha. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni busara gani aliyokuwa nayo karani mjanja? Ni kwa namna gani karani mjanja aliona uhalisia? Maneno ya baba wa kanisa Askofu Basili yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie tutumie vipaji tulivyo navyo, mali tulizo nazo, kuwekeza katika watu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapotaka kufanikiwa, wekeza katika watu na katika kesho. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam na Catholic Bookshop Bugando Mwanza. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.